Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'du, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Balaghatul Muyassara. Tulieleza katika nukta ilizungumzia aqsamu tarfi tashbihi bi'tibari al-ifradi wa tarkibi, tulieleza kwa undani, na leo tunaingia aqsamu tarfi tashbihi, kueleza ncha zile za tashbihi bi'tibari, kwa kuzingatia ta'dadihima, kwa kule kuwa nyingi zaidi hizo tashbihi, kuwa nyingi zaidi hizo tashbihi, bimaana kuvuka ile mipaka, kuwa zaidi ya moja. Tukiona nambari moja, tunaona atashbihi malfufu. Tunaona tashbihi malfufu. Tashbihi malfufu wa huwa tashabbaha, ni kupatikana tashbihi yudhkaru fihi, utajwa ndani yake, ndani ya hiyo tashbihi, akthara min mushabbaha, zaidi ya mushabbaha moja, zinatajwa zaidi ya mushabbaha moja. Wa aktharu mushabbaha bihi, na pia anatajwa zaidi mushabbaha bihi zaidi ya mara moja. Lakin la yubayinu kullu wahid ma munasaba au ma yunasibu mubashara, kwamba hatajwi kila mushabbaha pamoja na mnasaba wake wa mushabbaha bihi, haitajwi kwa sempuli hiyo, kama tutakavyokuja kuona mifano katika ndani ya somo. Qala musannifu rahimallahu ta'ala, wa huwa ma, nayo ni ile ambayo jumia, pamekusanywa, kullu tarfin, kila nchi, minhuma, ndani ya hizo mbili, baina mushabbaha na mushabbaha bihi, ma mithlihi, pamoja na mifano yake, kajamui almushabbaha, kama vile kukusanya mushabbaha ma mushabbaha, pamoja na mushabbaha nyingine, walmushabbaha bihi, pamoja na mushabbaha bihi, ma mushabbaha bihi, pamoja na mushabbaha bihi nyingine, kama tulivyoeleza kwamba mushabbaha anakusanywa na mushabbaha mwingine, pia mushabbaha bihi anakusanywa na mushabbaha bihi mwingine. Wayuta bilmushabbahati awalan, na uletwa zile mushabbahati, zile mushabbaha zaidi ya mbili au zaidi ya moja, uletwa katika mwanzo wa sentesi. Thumma bilmushabbahati biha, kishwa uleta mushabbahati zaidi ya moja thania, katika sentesi sehemu ya pili au hali ya pili. Mithlu, mfano wa hayo tuliyoyaeleza, Hindun wa Saidun kashamsi wal qamar. Tumeona hapa kuna Hindun, huyu Hindun, wa Saidun au wa Saadun na Saadu. Baina Hindu na Saadu hawa ni mushabbaha. Mushabbaha kwanza Hindun, mushabbaha wa pili Saadun, huyu mushabbaha pili. Kafu ni adatu tashbihi, kafu adatu tashbihi. Alafu ashamsi anakuwa mushabbaha bihi pia, walqamar anakuwa ni mushabbaha bihi pia. Tumeona kwamba hazikuja kwa njia ya munasaba. Kimfano kusema shamsu inamjia labda Hindun, walqamaru inamjia nani? Hindun. Haikuja kwa munasaba kama nilivyoeleza hapo nyuma kwamba la yubayinu kullu wahidi, wala haibainishi kila moja katika hizo tulizozipita kwamba ma yunasibi, kile ambacho kinanasibiana mubashara, kwa hali ya mubashara haikunasibiana.
Isipokuwa kwamba zote tutazirejesha kwa ujumla kama ilivyo, kwamba Hindun wa Saidun kashamsi wal kamar, Hindi pamoja na Said ni kama vile jua na mwezi. Pia nukta ya pili, atashbih. Kuna tashbihi mafruq. Tashbihi mafruq. Tashbihi mafruq imeitwa mafruq kwa sababu kila moja inajitegemea, tofauti na malfuf. Malfuf haina munasaba, bal mafluq ina munasaba, inanasibiana. Kama qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa huwa jamu kullu mushabbaha, nayo ni kila kuikusanya kuifanya jamu kila munasaba mushabbaha ma mushabbaha bihi, pamoja na nini? Na mushabbaha bihi, ala tawali, juu ya vile itakavyokuja sentesi. Mithlu, mfano Hindu kashams, kwamba Hindu kama vile jua. Kwa hiyo Hindu mushabbaha, kaf adatu tashbihi, ashamsu mushabbaha bihi. Kwa hiyo ashams imemja imepatikanika munasaba kwa nani? Kwa Hindu, au Hindu amepata munasaba kwa shams. Pia mfano mwingine wa saadun kalqamar, na huyu saadu kama vile mwezi. Kwa hiyo hapo pamepatikana nini? Musabbaha. Kwa hiyo ikiwa sentensi sempuri kama hiyo itaitwa at-tashbihi mafruq, itaitwa hivi. Wa minhu qawli sha'ir, na minhu, na miongoni katika ibara hiyo kauli ya mshahiri mmoja asema, annashru miskun, harufu ya miski au kueneza harufu ya miski, wal ujuhu dananir, na nyuso yake ni dinar, wa atrafu al akuffa, na ncha za viganja, al anam ni kama zabibu au ni zabibu. Ndani haya maneno tunaona kwamba anashru, tunaona hapa kuna mushabbaha, anashru mushabbaha, miskun ndo mushabbaha bihi, kwamba anashru imefananizwa na miskun, kule kunukia, anashru kuenea kwa harfu nzuri, miskun, bali anashru bimiski imefananizwa kwa miski. Na pia walujuhu, na nyuso au uso, dananir. Kwa hiyo ujuhu ni mushabbaha, dananir anakuwa ni mushabbaha bi. Pia hivyo atrafi al-akufa anam, pia tunaona atrafi al-akufa hiyo anam ndio mushabbaha bihi. Sehemu ya tatu, atashbihi taswiya. Tunaona kwamba atashbihi taswiya, kwamba tashbihi ya taswiya, wa huwa nayo tashbihi ataswiya an yataaddada almushabbaha, ni kule kutaaddadi kwa mushabbaha, bimaana kuwa zaidi ya mara mbili huyo mushabbaha. Wayabqa mushabbaha bihi mufrada, na pia tabakia mushabbaha bihi katika hali ya nini? Mufradi. Anaweza akawa mushabbaha bihi yuko peke yake, lakini mushabbaha akawa zaidi ya mmoja. Mithlu, mfano Hindun wa Saidun kashamsi. Tumeona kwamba mushabbaha imetaaddadi zaidi ya moja, lakini mushabbaha bihi imebakia katika nini? Mufrad. Kwa hiyo Hindun wa Saidun, huyo anakuwa ni mushabbaha, pia mushabbaha, kaf adatu tashbihi, na ashamsu anakuwa mushabbaha bihi tafrida, amefardika. Wa mithluhu, na mfano wake katika shairi jingine anasema sudihu alhabibi wa hali. Anasema sudihu, vishungi vya kipenzi changu, wa hali, vimenipa hali ya huzuni. Kilahuma, zote hizo mbili, baina ya sudihu na hali, zote hizo mbili, kalaili, kama vile usiku. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba Sudighu mushabbaha, na pia hali mushabbaha zimetawalia mbili. Kafu ni adatu tashbihi, al-lail mushabbah bi, wajhu tashbihi kwa mbele huko zimeondoshwa ondoshwa. Na pia shairi la pili anasema kwamba wathagharuhu fi safai wa admu'i kallalai, anasema wathagharuhu, na meno yake, fi safai, ni yenye kung'ara, ni meupe, wa admu'i, na macho yake, kallalai, kama vile lulu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba thagharuhu, hiyo thagharu ni mushabbaha, safai itakuwa ni wajhu tashbih, hiyo safa wajhu tashbih. Na pia admu'i hiyo ni mushabbaha, kafa adatu tashbihi, lalai lalali lalali, hiyo lalali anakuwa ni mushabbaha bihi, anakuwa mushabbaha bihi. Pia tashbihi jamu, tukiona tashbihi jamu huwa nayo tashbihi jamu an yataaddada mushabbah bihi duna mushabbaha, kwamba mushabbah bihi anaweza kuwa ametaadadi, yani amekuwa zaidi ya mara moja huyu mushabbaha bihi zaidi ya mara moja, duna mushabbaha, kinyume na mushabbaha. Kwa hiyo mushabbaha anaweza kawa ni mmoja, lakini mushabbaha bihi anaweza kuwa zaidi ya mara moja. Mithlu, mfano, hiyo inaitwa nini? Atashbihi jamu, atashbihi jamu. Kwa hiyo tashbihi jamu an yataaddada mushabbaha bihi duna almushabbaha, ni kutaaddadi, kuvuka mipaka huyu mushabbaha bihi zaidi ya mara moja, na pia mushabbaha bihi anabaki katika hali moja, katika mufrad. Mithlu, mfano, hindun kashamsi fi dhiyai wal ghazali fil jamali, kwamba Hindu ni kama vile jua katika mwanga, sijui nini mpaka mwisho. Kwa hiyo Hindu anakuwa ni mushabbah, ni yuko peke yake. Kaf adatu tashbihi, shamsi anakuwa mushabbah bihi, fi dhiyai, dhiyai pia anakuwa mushabbah bihi, ghazali pia anakuwa mushabbah bihi, jamali pia anakuwa mushabbaha bihi. Kwa hiyo tumeona nukta nne. Nukta ya kwanza tumeona atashbihi malfuf ambayo kama tulivyoeleza. Nukta ya pili tunaona atashbihi mafuruq kama tulivyoeleza. Nukta ya tatu tunaona atashbihi taswiya kama tulivyoeleza. Nukta ya nne atashbihi ajamu, tunaona tashbihi ajamu kama tulivyoeleza. Tukija kuanza tunakuja kuanza nukta aqsamu tashbihi bi'tibari wajhi tashbihi, wajhi wajhi tashbih. Naam, tayib.